Hawana hata vichwa, yani nakimbizwa na watu ambao hawana hata vichwa, unaona.
Mm.
Nakamatwa na vitu vya ajabu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ni ndoto ambazo nilikuwa za kutishatisha sana. Kwa hiyo pia ile siku nayo iliisha, ikawa imefika siku ya tatu sasa, unaona.
Yeah. Mm.
Hiyo siku ya tatu kama kawaida, hiyo siku ya tatu ambayo nimeamkia hiyo siku ya tatu kama kawaida tu tulipata ugeni kidogo, unaona. Jamaa walikuja matajiri wenzie pale, wafanya biashara.
Mm.
Sasa baadhi yao pale walikuwa wananifahamu, unaona. Basi katika zile story nikawa nimetokea pale, huyu si fulani,
Wanakufahamu ni kwa sababu ya pesa zako ama walikuwa ni marafiki zako wa kitambo?
yeah. Ni marafiki zangu ambao walikuwa wananifahamu kupitia pesa zangu.
Ah, okay. Wale marafiki wa bata tu wale.
Kipindi sasa najitanua, baadhi ya wao walikuwa kama watatu hivi.
Mm.
Wewe si fulani vipi? Stori za hapa na pale. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa na mimi nionyeshe ule uchangamfu kwamba jamani, bado niko vizuri.
Mm.
Bado niko vizuri. Vipi, mbona kimya sana, ulikuwa wapi? Au ndo mzee wa bata wapi nje? Nikamwambia hamna, sema mambo yalikuwa mengi tu. Basi sawa, basi kama vipi tujiandae ili jioni tutoke kama kawaida.
Mm.
Sasa nikaanza kupiga hesabu.
Wamekutana na bosi sasa, wanapiga mahesabu ya kutumia tu.
Nikaanza kupiga hesabu kwamba hawa jamaa nishazoea nikitoka nao mimi kupoteza milioni 2, milioni 3 kitu cha kawaida. Sasa na leo hii wamenikuta kwamba niko na, kwanza naishi kwa jamaa wangu, pesa yenyewe mpaka nipewe, sasa inakuwaje? Nikamwambia bana, sawa, hamna shida, unaona.
Mm. Na mlikuwa hamna weekend nyie, bata lenu ni kila siku, kila siku sikukuu.
Ilikuwa ni kila siku, ni kila siku sikukuu kwetu, unaona.
Mm. Mm.
Baada ya hapo ukiwa naendelea na masuala ya biashara, nikamwambia jamani, mimi siko vizuri, ngoja niingie ndani. Basi sawa, sisi tupo. Nikamwambia sawa, stori zao zikiendelea za biashara, nimeingia ndani sasa.
Mm.
Sasa kuingia ndani nikaa najua kwamba yale matukio nayaota usiku tu, na kwa hiyo muda ule nijipumzishe tu. Kwa hiyo nikawa nimejipumzisha, lakini baada ya kujipumzisha sasa nikiwa sina hili wala lile, yule brother akawa amekuja akawa sasa ananiamsha kwa ajili ya kuondoka sasa na wale jamaa tuondoke, unaona.
Mm.
Lakini kila walipokuwa wakiniamsha
Mm.
nilikuwa yani sasa upande wao wanaona siamki wala sipumui, unaona. Lakini mimi najiona kabisa, yani najiona kabisa nimelala, lakini nahisi kama kuna mtu ananitingisha, unaona. Jamaa akaanza kupiga kelele pale, namsikia kabisa mtu anapiga kelele, unaona. Jamaa nao akawa amekuja, vipi, kuna nini?
Mm.
Jamani, ndugu yangu ndo hivyo. Kwa jamaa akawa amenichukua sasa, hebu tumpelekeni hospitalini haraka. Wamenipeleka hospitalini, najiona kabisa nimebebwa, najiona kabisa kwamba nimebebwa.
Mm.
Sasa yani kuambia kitu kile kwamba niwaambie jamani, kwani mnanipeleka wapi? Mbona mimi mzima? Yani sasa kuambia kile kitu ndo nashindwa. Naona wananibeba, wananipeleka hospitalini, wanafika hospitalini wananipima, wananiambia bana. Sasa yani tukio zima nakuwa naliona, ndugu mtangazaji, kile kinachoendelea nakuwa nakiona. Kwa hiyo pale dokta akatoa majibu, bana, huyu jamaa tayari ameshatangulia mbele za haki, unaona.
Mm.
Jamaa wanalia pale, wanapiga kelele. Sasa mimi mbona mimi sijafa? Mbona mimi mzima? Unaona.
Ila sasa unasema wewe mzima, kuinuka ulikuwa unaweza au huwezi?
Yani sasa nimelazwa pale, lakini najiona kabisa mbona mimi mzima? Nimekufa vipi sasa? Mbona kuinuka sasa nashindwa.
Ila kuinuka hauwezi, kuongea hauwezi.
Kuongea sasa, kuambia kwamba jamani mimi mbona mzima, nashindwa.
Mm.
Unaona. Baada ya hapo jamaa walipiga sana kelele pale, unaona. Na wakawa wameuchukua mwili wangu, naona yani kila tukio linaloendelea mimi nilikuwa naliona, unaona.
Mm.
Baadaye wakawa wamenichukua sasa na kwenda kunifanyia utaratibu Kwa ajili ya kunizika.
Lini ngoma ngapi?
Kwa wakawa wameitwa pale, wakawa ni msiba ambao kidogo ulikuwa mkubwa kwa sababu
20. Nafasi ya 17.
Mm.
niliyefariki pale, kwa sababu jamaa baadhi nilikuwa nafahamiana nao wakawa wamepiga piga simu sehemu tofauti tofauti, bwana fulani fulani fulani, tunamfahamu fulani.
Ile lala ile sio lala chui ile.
Kwa ni msiba kidogo ulikuwa niseme kwamba nilizikwa kiheshima, maana ulikuwa ni kafa boss umeona.
Mm.
Kwa hiyo
Hawajasema ametokea WCB au Wasafi, wamesema ametokea Next Level.
watu wakubwa wakubwa wengi wenye pesa zao pale mjini walijaa pale kwa brother pale, unaona.
Si hawaendani na Wasafi.
Sasa naona kabisa yani, huyu mbona namfahamu? Yani ni vitu ambavyo ndugu mtangazaji vilikuwa vya ajabu kweli.
3.7 na Wasafi.
Kwa hiyo naingizwa kwenye kaburi, kwenye jeneza la gharama sana.
Ngoma ndo
Naona kabisa sasa mbona wananiingiza kwenye jeneza? Vipi?
Mm.
Unaona? Mpaka tukio la kwenda kuzikwa watu wanaimba kabisa na yani nipo kwenye jeneza naona
Ulizikwa wewe kwa imani ipi, ya Kikristo ama ya Kiislamu?
ni ya Kiislamu, unaona.
Kabisa vile watu wamebeba jeneza, mashehe, maustadhi, watu wanakusalia.
Wamebeba kwamba ni mtu mkubwa huyu jamani, ni mtu mkubwa kwa sababu ni watu ambao baadhi ya watu maarufu maarufu nilikuwa na ukaribu nao kipindi kile. Sasa wakati na pesa na wengi walinifahamu kwamba huyu jamani mtu wa bata sana, japo nilikuwa nakula bata kipindi kile, lakini nilikuwa ni mtu ambaye kusaidia watu ilikuwa ni mara moja moja sana, yani kwa sababu na nilikuwa nafanya hivyo kwa kuwa nilikuwa sio mtu wa kuonekana hivi.
Mm.
Mimi na wewe tunakaa ni majirani, nyumba zinafuatana, lakini mimi kuniona wewe pengine unaweza kwa wiki hata mara moja, kwa sababu nikitoka nimetoka
Mm.
yeye alikuwa anatamani tu mimi
asubuhi sana, kurudi nimerudi usiku sana, unaona.
Mm. Mm. Ilikuwa invisible.
Kwa hiyo hivyo nilienda nikazikwa.
Mm.
Najiona kabisa nafukiwa kwenye
lakini tutakuwa wapenzi.
Watu wanafanya sala zote za mazishi.
Leo
nafukiwa kabisa, naona nafukiwa.
Mm.
Basi kajiuliza, kwa hiyo mimi hivi kweli nimekufa na shughuli yangu ndio imeishia hapa sasa?
na atakuganda na yule lazima akupate.
Inakuwaje sasa yule bibi kanifanyia hivi?
Kwa hiyo unamwangalia ondoka.
La vipi sasa kuhusu mimi? Kwa hiyo na mama masuala ya pesa tena utajiri, masuala ya biashara ndio yameisha.
Hiyo ukasema basi mimi kweli naondoka nyumbani.
Ukaona umesalitiwa.
Kwa ni vitu ambavyo nilikuwa najiuliza muda huo, hata jibu sipati sasa.
Kaondoka hapa ngoma ngapi?
Lakini bibi si alikwambia unatakiwa uzikwe?
Ndio.
Au sasa wewe ulihisi unaenda kuzikwa kule kwa bibi, hauzikwi huku uraiani?
Sasa yani nilichojua kwamba nitaenda kuzikwa kwa bibi, lakini kumbe ilikuwa tofauti nilichokuwa nakifikiria.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimezikwa, watu wakalia sana, wanaonifahamu,
Mm.
Kwa
unaona. Sasa baada ya hapo
mtu unatolewa kule huku unakuja kufanya nini?
nilikaa pale nikiwa nipo sasa najiona sasa, sasa mimi nakuaje nimezikwa na hapa mimi natokaje?
Au alikuwa anakusubiria? Eh? Utafanya nini?
Kwa hiyo baada ya hapo
Mm.
nikiwa pale kaburini,
Hadi kabisa.
nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ilikuwa ni usiku sasa.
Uko ndani ya kaburi,
Ingia ndani
Niko ndani ya kaburi lakini ni mzima, unaona.
lakini bado najiona wewe ni mzima.
Nilishangaa kwamba kama lile kaburi linafukuliwa, unaona. Sasa nikiwa katika hali ya kushangaa, mbona kama nahisi kaburi linafukuliwa?
katoaga
Sasa ukiwa uko ndani ya kaburi ulikuwa na uwezo vipi wa kupumua, kufanyaje, na mpaka muda huo bado uko
hapo.
Yaani ndugu mtangazaji, naweza nikakwambia ni vitu vya ajabu sana.
Wewe ulianza kumuonyesha.
Hivi ni vitu vya kishirikina, unaona.
Kashika ukiwa ndani ya nguo.
Kwa vitu hivi vya miujiza, yani mule unaweza ukakaa hata mwaka mzima usile, usifanye chochote kile, lakini ukawa hai, unaona.
Watu
ushirikina huo?
Ndio, kwa sababu nakwambia hivyo, huu mtihani
Mm.
kwa hata hujaforce mchonga tu umepangilia kaelewa.
nilishaupitia kwa mganga ambaye ni yule mwingine ambaye alinizika mimi. Nilizikwa tena ni siku 7.
Mm.
Sasa nilikaa siku 7, unaona. Tena sasa bora huku nimezikwa nikiwa mimi kama mimi, lakini kule nimekuja kuzikwa ndani kukiwa na fuvu, unaona.
Mm.
Akashika mister.
Basi mimi nikiwa mule
Nipa inajulikana.
nilihisi kaburi linafukuliwa sasa.
Mm.
Lile kaburi lilifukuliwa, mwishowe likaja likatolewa lile jeneza, unaona.
Kwa ngoma yake alikataa
Likiwa limetolewa jeneza tena sasa nikahisi najihisi kabisa nimebebwa tena.
Mm.
Limeinuliwa, limebebwa tena linaondoka tena kama linahamishwa sasa, unaona.
Sema hadi sasa hivi si baridi anaendelea fresh.
Basi nikiwa pale nawaza sasa
Lakini walikuwa wamekubeba huwaoni ama walikuwa unawaona?
hapana, sikujua kwa sababu nilikuwa ndani tayari, niko ndani ya jeneza, unaona. Sasa nahisi kabisa kwamba watu wanatembea na lile jeneza, unaona.
Mm.
Lilitembea lile jeneza ndani,
Walikuwa wanatembea tu kimya kimya au pia nao walikuwa wanakusalia?
hapana, ile wale walikuwa ni kimya kimya, unaona.
Mm.
Baada ya hapo ndani ya lisali moja
Mm.
lile jeneza lilishushwa chini, unaona. Baada ya kushushwa chini likawa limefunuliwa sasa. Sasa kufunuliwa nilikuwa naangalia juu. Sasa kuangalia juu nikawa nimeona kama watu ambao walikuwa wananishangaa, unaona, watu wengi ambao walikuwa wananishangaa. Sasa nikiwa katika hali ile, ghafla sasa nimeitwa, yani kama naitwa hivi, unaona. Baada ya
Unaitwa kwa jina lipi sasa? Lile la Ikigufa ama jina lako mwenyewe halisi?
hapana, yani kuna lugha ambayo kuna lugha ambayo ilikuwa inatumika kwa yule bibi sasa, kilugha chake yeye ambacho alikuwa anakijua, kwa ndo akawa ananiita, unaona.
Mm. Mm.
Baada ya kuniita, lakini alikuwa akiniita wakati nikiwa natoka najiona kabisa ninamuona bibi yule huyu hapa, lakini kuna mtu ambaye alikuwa sura yake kama kapaka rangi, ni rangi nyeupe, sikuweza kumjua.
Mm.
Alikuwa kama ananipuliza na akawa ananipuliza na ni shuka au kitambaa kilikuwa ni chekundu, akiwa ananipuliza, unaona.
Mm.
Basi nikaa nimetoka pale.
Mm.
Baada ya kutoka, unaona,
Mm.
nikawa nimeelekea sasa ndani kwa yule bibi. Baada ya kuingia ndani sasa, nikiwa sasa hapo sasa najiona ni mtu ambaye najiona ni mtu ambaye niko sawa, lakini baada ya kufika pale yule bibi akawa kuna unga ambao akawa amechukua akawa ameupiga sehemu yangu ya utosi, unaona.
Mm. Mm.
Kupiga ule unga sehemu ya utosi, ule unga ukawa umeshuka. Kwa hapo sasa ukawa umerudi sasa ufahamu wangu kwamba ni mimi sasa. Sasa hapo ndo najielewa kwamba ni mimi na niko sehemu fulani, nafanya vitu fulani, niko hivi.
Na unaweza kutembea, unaweza kuongea sasa, sauti ikatoka na kila kitu.
Lakini na sauti kabisa naongea na yule bibi, sauti yangu inatoka, lakini nikiwa kwenye mavazi tofauti.
Mavazi gani?
Ni sanda, nimevishwa sanda kwa sababu si nilizikwa nikiwa kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimetoka, bibi akawa
Mm. Sanda kwa Waislamu ninavyofahamu mimi, akiwa ameveshwa maiti huwa wanasema anafungwa mfano wa pipi, yani kwenye miguuni kule kuna banwa na kichwani kuna banwa.
ndio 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 ndio
Sasa wewe ulijikuta umeinuka, umezinduka, lakini uko katika vazi la sanda na kama ambavyo ameveshwa maiti.
ndio ndio
Maana yake sasa kulizibwa kuanzia miguuni mpaka kichwani.
ndio ndio.
Ulikuwa unaona vipi ama ulifunguliwa kwa kichwani?
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji kwamba ni vitu vya miujiza. Kwa hiyo
Mm.
katika ile hali mimi nikiwa naamini mimi ni mzima, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya, ina maana hivyo vitu sasa naweza nikasema ni kama sasa vya kichawi, sijui vya miujiza niseme hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa na uwezo, nilishangaa kwamba nilikuwa na uwezo wa kutembea, sawa, lakini na kuona nilikuwa naona, yani kila kinachoendelea nilikuwa nakiona.
Mm.
Na swala la bibi sasa kurudisha ufahamu wangu kwamba alitoa kwamba alinitoa ile sanda kuishusha, unaona, na kuwa amenifanyia vile ambavyo amenifanyia kwamba kunipiga na ule unga sasa ili nirudi sasa kwenye ufahamu wangu wa kawaida, unaona.
Mm. Mm.
Na baada ya hapo nikaa nimetolewa kabisa ile sanda, unaona.
Mm.
Baada ya kutolewa ile sanda ikawa imewekwa pembeni, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kuna nguo ambayo nilikuwa nimefungwa kama wanawake wanavyofunga Nikawa nimefungwa ni nguo nyeusi, nikawa nimefungwa kiunoni, unaona.
Mm. Mm.
Na nyingine nikawa nimefungwa sasa nimejifunika hivi, unaona.
Oa, sauti inaingia hiyo jamani, sauti hapo kidogo. Oa shekhe, sauti kidogo, sauti. Mm.
Unaona. Kwa hiyo baada ya hapo
Mm.
basi akaendelea pale kuongea sasa na mimi, akanambia hili umefanikiwa, lakini una mtihani mkubwa sana.
Mm. Mm.
Nikamwambia mtihani tena?
Mm.
Nikamwambia ndio.
Mm.
Umeona. Sasa huyu ni ndugu yako. Nikaa nimeonyeshwa pale, ikawa kwenye, ilikuwa ni sehemu ya chungu.
Mm.
Akawa ametokea pale ndugu yangu, akanambia huyu ni ndugu yako? Nikamwambia ndio. Akanambia naomba umuite,
Ni ndugu yako nani wewe? Ni nani yako yani kwenye undugu?
ni yule brother wangu
Mm.
ambaye alinipeleka pale, ambaye nilikuwa naishi naye, nilikuwa naishi kwake.
Huyu wa sasa hivi ambaye naye tajiri.
Ehe.
Ah, sawa.
Akanambia hapana, hapana, hapana.
Nikajua ni ndugu wa kuzaliwa naye au ni ndugu wa
Akanambia huyu si ndiye ndugu yako? Nikamwambia ndio. Akanambia naomba umuite aje.
Mm.
Unaona. Kwa
Umwite akiwa unamuona kwenye chungu.
nikiwa namuona kwenye chungu, unaona. Nikaa nimemuita. Baada ya kumuita, kwa sababu jamaa wakati namuita, yani ile picha ilivyokuwa inaonekana pale kwamba alikuwa ni mtu mwenye majonzi na alikuwa yuko ndani, unaona. Kwa hiyo baada ya kumuita, nikiwa namwangalia sasa, nilishangaa ni mtu ambaye kama kaitika, alafu kuitika akawa ametoka nje, kafungua mlango katoka nje.
Mm.
Baada ya kutoka nje,
Mm.
ile picha ikawa imefutika pale. Kwa hiyo sikujua tena kingine kinachoendelea, lakini bibi alichonijibu kwamba anakuja, unaona. Basi
Mm.
nikiwa pale na yule bibi sasa, tukiendelea na mambo mengine, kumbe ilikuwa ni safari ya bro sasa kuja, unaona.
Mm. Mm.
Alikuja kweli. Baada ya kuja alikaribishwa na yule bibi. Sasa blaza, kitendo cha kuniona tu, kwanza alirudi nyuma akashangaa, unaona.
Nataka kufahamu yeye alikuja kuja vipi, kwa kawaida hivi, kwa kutumia usafiri wa kawaida ama naye alikuja kiuchawi?
Hapana, kiusafiri wake kabisa, yani alikuja kwa usafiri wake kabisa, unaona, za kawaida kabisa, unaona.
Mm. Kwa taratibu zote za kawaida. Mm.
Baada ya kuja pale akawa amekaribishwa. Sasa kunikuta ndani akashtuka, nikamwambia kaka vipi, mbona shtuka? Akaniambia nini kinachoendelea, wewe ushakufa, unaona. Akawa anaongea pale, yule bibi akamwambia, akawa anacheka sasa, anamwambia subiri, huyu hajafa, unaona.
Mm.
Ni mtihani ambao tulikuwa tunautengeneza, kwa ni jaribio ambalo nilikuwa namjaribu.
Mm. Mm.
Kwa kaka akaonekana kama kwa nini sasa mtihani wake uwe hivi, mbona mimi hukunipa kama huu, kwa nini nakuwa hivi, unaona.
Mm.
Kaambia bana usijali, unaona. Kwa hiyo akawa ameelewa pale, akawa ameeleweshwa. Baada ya hapo akaambia bana, huyu mtu inatakiwa asionekane unapokaa wewe, asione, yani asimuone mtu yoyote ndani ya mwaka mmoja, unaona, ndani ya mwaka mmoja,
Mm. Yaani wewe usionekane, watu wajue kabisa wakiwa wanaamini wewe umefariki.
ehe, ndani ya mwaka huu mmoja. Kaka akasema sasa sawa, itakuwaje? Akanambia basi, akaambiwa inatakiwa ndo hivyo asionekane, lakini kuna vitu ambavyo nitampa atakuwa anavitumia, unaona, lakini ndo hivyo asionekane ndani ya mwaka mmoja.
Mm.
Nikamwambia basi sawa.
Mm.
Baada ya hapo lakini akawa ameongea kitu kwamba ndani ya mwaka huo mmoja kabla huo mwaka hujafika tarehe, yani bado, yani kabla haijafika tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ambao ni mwaka mwingine, inatakiwa mimi niwepo kule.
Mm. Mm.
Kwa ina maana ule mwaka unapoanza mimi yani nitoke kule sasa ndo nakuja sasa kuanzisha maisha.
Sasa kwa kipindi chote ambacho wewe utakuwa hauonekani ndani ya huo mwaka mzima, utakuwa ukiishi wapi?
Unaona? Ndio. Ndio. Nikiishi kwa blaza, yani ndani, nisitoke ndani ya mwaka mmoja.
Unafungiwa ndani, lakini unaishi maisha tu ya kawaida.
Nikiwa niko ndani. Maisha ya kawaida, unaona. Kwa hiyo kweli nilikaa kwa brother, japo ilikuwa ni tabu sana.
Mm.
Kukaa tu unakuwa umekaa ndani.
Mm.
Wewe ni mtu wa kukaa ndani. Kwa hiyo wageni wakija, wewe ni mtu wa ndani. Ilifikia kipindi kuna wageni wanakuja kutoa pole, mimi niko ndani, tunawasikia kabisa kwamba hawa wamekuja kutoa pole. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nilivumilia sana. Nilikaa karibia mwaka mzima mimi nikiwa niko ndani bila kutoka nje, bila yani jua lenyewe nilikuwa nikiliona kwenye dirisha tu.
Mm.
Jua naliona kwenye dirisha. Kwa hiyo kinachoendelea nje sikujua kabisa. Kwa hiyo nilikaa pale ndani kama mwaka huo mwaka sasa, kama tulivyokuwa tumeambiwa, brother akawa siku hiyo ametoka kwenye shughuli zake, akawa amenifuata, jiandae.
Mm. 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 Mm.
Tukawa tumeondoka sasa tena kurudi kwa yule bibi. Unaona, baada ya kurudi kwa bibi akaniambia sasa
Mm.
kuna masharti ambayo nakupa sasa kwa ajili ya kutengeneza vitu ambavyo utakuwa navyo kwenye maisha yako. Nikamwambia sawa, unaona. Akanambia sharti la kwanza la kifo umefanikiwa, lakini sharti hili ninalokupa ni sharti la pili ambalo hili nalo pia inatakiwa ujitahidi uwe nalo. Kwa hiyo
Naona Renata kwenye kompyuta ipo muungano.
bro akawa ametoka nje sasa, nikawa nimebaki mimi na yule bibi.
Mm.
Akanambia
Wanacheza mapiano.
sharti hili, kwanza kabisa hutokuwa na nguvu za kiume. Unaona? Yaani sehemu yako ya siri itakuwa ni haitumiki. Yaani wewe sehemu yako ya siri itakuwa inatumika, yani labda kama usiku, yani saa 8 sehemu yako ya siri itakuwa sasa unaweza ukatumia. Yani kama utakuwa na mtu wako unaweza ukatumia hiyo saa 8, ni lisali moja tu, kwamba yani kama tendo naweza nikafanya ndani ya lisali moja tu, na ni muda ni saa 8 naweza nikaitumia.
Hebu weka clear hii, kwa maana yake kwamba kuanzia asubuhi mpaka usiku, yani maana yake sehemu zako za siri wewe zinakuwa hazina nguvu, hata kama ukihitaji, yani wewe mambo hayaendi mpaka saa 8 usiku,
Hazina nguvu kabisa, haina nguvu, haina nguvu kabisa, yani mpaka saa 8 usiku.
na ni saa hilo tu la saa 8.
Ni saa 8 tu imeisha.
Ikifika saa 9 shughuli tena haiendi, hakuna tena, mitambo haisomi kabisa.
Haisomi kabisa. Sasa na mimi nilikuwa ni mtu ambaye nikipata pesa ni mtu wa kutumia sana. Sasa nikaa nimemwambia bana, naomba unibadilishie.
Mm. Mm.
Akanambia hapana, yani hivyo ndivyo ilivyo, unaona. Akanambia hilo la kwanza utalitumia, lakini cha pili na nitakupa kitu ambacho ni kama mtoto ambaye ukianza biashara yako, biashara ambayo yoyote utakayoianza, hicho kitu utakuwa nacho kwenye begi.
Mm.
Unaona, ni kitu ambacho nitakuwa nacho kwenye begi, yani nimekibeba kama mtoto. Unaona,
Yani ni kamtoto, mtoto kabisa, mtoto ambaye yani wa binadamu au mtoto wa nini?
ni mtoto ndio, unaona, ni binadamu kabisa. Kwa hiyo akameniambia utapewa, nitakupa hicho kitu. Na sharti la tatu sasa nikaa nimeambiwa pesa zako zote, yani pesa zako zote utakazokuwa unapata, unaona, kuna kitu ambacho nitakupa, utakuwa unaweka hizo pesa, unaona.
Mm.
Kitu chenyewe ni mfano wa, kilikuwa ni hivi wanaita vibubu, lakini kile kibubu jinsi kilivyotengenezwa ni mfano wa kaburi, unaona, na msalaba kabisa upo, unaona. Sema ni Ni sehemu ambayo jinsi ulivyotengenezwa kwamba ni kama ina kisehemu cha kufunua ambacho nakuwa naweka zile pesa, unaona.
Alafu kwa yani ni kakibubu kana kale kibubu kawaida yake sinakuwa ina kisehemu cha nani cha kudumbukizia hela.
Ndio. Ndio.
Kwa kile kisehemu kipo, hela ndo unadumbukiza pale. Kuna kasehemu au kuna vidudu vibubu vya aina tofauti tofauti, vingine vile ambavyo unafungua kama ina kufuli, alafu kuna vile vingine ambavyo kwa juu ndo vimechanwa hivi kama unaingiza hela.
Ehe, sasa ndio. Sasa hicho kilikuwa ni cha kufunua hivi.
Alikupa cha aina gani?
Yaani unafunua, unaona.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikawa nimemuuliza, kwa hiyo hiyo swala la huyo mtoto inakuwaje, kwamba atakula nini na nitakuwa naye vipi? Akaniambia huyo mtoto katika biashara zako zote, hata uende sehemu gani, hata uwe na mkutano wa aina gani, huyo mtoto lazima uwe naye kwenye begi.
Ni wako,
Hehe, unaona, ni la mgongoni ndio.
begi la mgongoni.
Kwa hiyo akawa amenipa masharti hayo na akaniambia ni mtu ambaye utakuwa unapata pesa sana kama utazingatia hili, pengine unaweza kuwa na pesa kushinda hata huyu ndugu yako.
Mm. Rafiki yako.
Kuambiwa swala hilo tena na lengo langu na mimi ilikuwa ni kupata pesa. Basi ikanibidi baada ya hayo masharti nikaa nimeondoka na ndugu yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimeongea naye kila kitu. Sasa nikiwa sasa na yule mtoto sasa ambaye nilikuwa sasa amefungwa kwenye nguo ambayo ilikuwa ni nyeusi, kwa nimembeba hivi, unaona.
Mm.
Na rafiki yangu alikuwa anaona kabisa, lakini yeye sasa cha ajabu ndugu mtangazaji, yeye alikuwa haoni kama mtoto, unaona. Yeye alikuwa anaona kama ni kitu kama mdoli tu, unaona.
Mm.
Kwa na alipokuwa akiniuliza ananiuliza sasa na huyo mdoli inakuwaje, unaona. Kwa hiyo nikaa nimemwambia bana, usijali, huyu mdoli nimepewa, nitakuwa naye, unaona.
Mm.
Baada ya hapo
Mm.
tumerudi, unaona, na nikaa nimeongea naye kuhusu swala la biashara.